Fahamu baraka iliyoko kwenye ufalme uliyehamia, kwa sababu ulipotoka kule nje kuja kuokoka, usipofundishwa vitu vyote
Tayiolo emayiani natii atua enkitoria nindurraka. Aa ore inakata piipuku teboo nilotu ajo tenemikinteng'eni ntokitin pookin,
unaweza ukabaki huku na unyonge. Sasa shida ya watu wengi wanayeokoka au wanayekwenda makanisani,
ore enyamali oltung'anak kumok lootajeutua kulo kanisa
wanadili sana na mtu wa ndani,
egira aidili nanu oltung'ani liatua ning'uari oleboo.
wanamwacha wa nje. Kwa hiyo sisi tunapokuja kanisani tunajifunza katika maeneo makuu mawili, mtu wa ndani na mtu wa nje.
Ore ake yiok pikiponu kanisa nikinteng'eni tiatua kuna kituak are, oltung'ani liatua oltung'ani leboo.
Na ndio maana Danieli alikuwa anaomba mara tatu kwa siku.
Naa ninye ore inakata Daniel negira asaisho nkatitin uni tenkolong.
Ukisoma kwa habari ya Danieli, ukimfuatilia vizuri, Danieli alikuwa anajitahidi kuleta usawa wa mtu wa ndani
Tenisujaki imbaa e Daniel esidai. Enyokita inakata Daniel aitoris oltung'ani imbaa oltung'ani liatua o mbaa oltung'ani leboo.
na mtu wa nje. Sasa kama unaamka asubuhi unakunywa chai, unakula saa 6 chakula na jioni unakula, nafikiri umekula kama mara tatu.
Tenidumunye naseriani oshai ninya te saa 6 endaa nintoki ake anya tenteipa. Enyaita kitaama nkatitin uni.
Na akaweka uwiano kwa maombi yake aombe mara tatu.
Nepik ake sinye enkomono ninye aigil uni.
Na katika ule usawa ulileta mtikisiko mkubwa sana, na maadui wake waliinuka, na walikuwa wengi, na walikuwa wanafanya vita kweli.
Ore tiatua ina risioroto neyau enkikuruku sapuk naleng. Ore irmang'ati lenyenak netumoki naleng naa kumok inakata. Neeta olarrabal inakata.
Kwa nini walikuwa wanafanya?
Kanyoo inakata peesita ina?
Mara nyingi shetani achukii mtu akienda kanisani.
Ore oloirua miba oltung'ani enelotu kanisa.
Shetani achukii ukiokoka.
Miba sii eniokoka.
Shetani anajua ukianza kumjua Mungu.
Ekiba eneyiolou ajo itayiolo Enkai.
Na huwezi kuwa na majaribu tu kwa kuokoka kuja kanisani.
Nemitum ake ntemata enijo nilotu kanisa.
Majaribu yako unaanza kupata pale wakati unaanza kumjua Mungu.
Aiter atum intemat olong itayiolo Enkai.
Na kwa kadiri unapoendelea kumjua Mungu, wakati shetani anaachilia majaribu, ule ujuzi unakuinua, unakupa uwe imara, unakupa uwe na nguvu, unakupa utembee kifua mbele.
Ore igira ayiolou Enkai, egira shetani ang'uiki ntemat, ore ina yiolounoto nikidumu, nikincho pigolu, nikincho pitum engolon, nikincho sii ninap orgoo lino mbele.
Bwana asifiwe.
Meisi Olaitoriani.
Kwa tunapojifunza maeneo yote mawili, ni vizuri ukawa makini na mwangalifu, kwa sababu ziko baraka nyingi ziko ndani ya ufalme tuliohamia.
Ore kigira aiteng'en kuna pookin are, eyieuni naleng ning'urisho. Amu etii emayiani sapuk natii atua enkitoria nikiturraitie.
Sasa tutasoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza.
Maing'uraa Kumbukumbu la Torati nikinteru tine.
Tutaanza hapo. Alafu kuna vitu nitakuwa nagusia.
Netii ntokitin nagira aoroo.
Kuna hatua kama 4 nitazungumzia inayosababisha mtu aliyeokoka au watoto wa Mungu kutokuishi katika baraka za Mungu.
Etii roruat naanyainki ong'uan nagira alimu naisababisha oltung'ani au nkera Enkai nemiishi tiatua emayiani Olaitoriani.
Sasa unapojifunza lazima pia uwe na muda wa kuomba,
Ore ake piinteng'enu pitum eng'asiata nisaihore.
ili kile unachojifunza kiingie ndani yako vizuri.
Ore ina nigira aiteng'enu nejing atua iyie esidai.
Bwana asifiwe.
Meisi Olaitoriani.
Usijilaumu kwa kutokuwa na kitu chochote,
Ntilaumu kion enemiata onyoo.
lakini jilaumu kama hujifunzi ili kuwa na kitu.
Kake ilaumu teneeku migira aiteng'enu pitum entoki.
Mimi sina shida kama hauna chochote, lakini nina shida kama tutajifunza na hautaelewa kitu kinachokusababisha wewe uwe na chochote.
Maata enyamali enemiata onyoo. Kake aata enyamali teneeku kinteng'eni nemiindim atayiolo entoki naisababisha iyie pitum onyoo.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna e Yesu.
Sasa naomba usome hilo andiko la kwanza.
Amu usoma ilo sirata le dukuya
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza. Hebu tuseme wote, atakapokutukuza.
nakata kiisis Enkai.
Kwa shida sio kutokuwa na kitu, kwa sababu wewe huwezi kujitukuza, wewe huwezi kujipa kitu chochote, huwezi kujiongeza kwa kitu chochote.
Ore enyamali naa piitum entoki. Amu miindim iyie atushukunye. Miindim aihoo kewon onyoo. Miindim atoponiki kewon onyoo.
Yuko anayekuongeza, lakini huyo anayekuongeza anazungumza hapa kwenye Kumbukumbu la Torati,
Etii oltung'ani likindim atoponiki. Kake ore ilo likigira aponaa irota naa tiatua kuna tiatua Kumbukumbu la Torati.
anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yote nikuagiziayo leo, ndipo Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote.
Nejo etiu tenining ele toilo oltoilo lolaitoriani nias pookin naajokito taata naa nejia etiu enaa kidumu Enkai ino tiatua olosho.
Hebu tuseme wote, kumbe inatakiwa niwe juu ya mataifa yote.
Eyieuni paaku kebaiki
Familia iwe ya tofauti,
Ore ina familia neeku keoro.
na ule utofauti ndio tunaiangalia hapa.
Ore ina oro naa ninye kigira aing'uraa tene.
Shida sio kwenda kanisani.
Ore enyamali
Umepata nini baada ya kwenda kanisani?
kainyoo idolta aiter pilotu kanisa?
Unaona nini baada ya kuja kanisani?
Kainyoo idolta aiter pilotu kanisa?
Nini kinachoongezeka?
Kainyoo nagira aoponu?
Nini kilichoondoka?
Kainyoo nashomo?
Je, maisha ulionayo yako vile vile?
Kenyika ake maisha Ketii ewalata nidolita?
Kuna mabadiliko unayaona? Bwana asifiwe.
Meisi Olaitoriani.
Anasema ndivyo atakapokutukuza juu ya mataifa yote.
Naa inakata kishuk tiatua olosho pookin.
Mtu akimkubali Mungu akazishika hizo sheria kama Biblia inavyozungumza, atakuwa juu ya waganga, atakuwa juu ya wachawi, atakuwa juu ya sijui nini, utakuwa juu ya kila kitu.
Teniruk oltung'ani Enkai, niibung inkitanapat enyenak kake eirorita Bibilia. Neeku shumata oloing'oni, neeku shumata olasakut, neeku shumata ontokitin pookin, keeku shumata ontokitin pookin.
Mungu hawezi kusema uongo.
Miidim Enkai atolimu emongoi au elimu Enkai emongoi, melimu Enkai emongoi.
Au Mungu anaweza kusema uongo? Hawezi kusema uongo. Mara nyingi tunapopita kwenye changamoto, changamoto haiji tu kwa sababu labda Mungu ndiye ameshindwa.
Ore kigira aimaa atua ntemat, meduo ake ntemata amu Enkai naturua.
Kuna maeneo machache aidha tunapunguza au aidha hatujaelewa au hatufanyi kama inavyopasa.
Etii wuejitin kutiti naa aikitong'ariki au eitu kiyieu au eitu kias enaa keyieuni.
Sasa tunapojifunza kuishi kama ipasavyo, hivyo sasa ndio hivyo vitu vinakujilia wewe.
Ore kigira aiteng'eni pikitoni kama eyieuni naa ninye kipuo ilo toki naitabaiki.
Sasa hebu sikiliza, ehe, anasemaje? Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini na mashambani. Utabarikiwa uzao wa nini? Sasa hivi ngoja nikuulize, ukibarikiwa mjini, ukabarikiwa shambani, ukabarikiwa uzao wa tumbo, watoto, umepungukiwa na nini?
Kamaa enikimayian te mji, nikimayian toonkurma, nemayiani eishoi ino, kanyoo nikitong'orikia tine?
Kama watoto wako akili zinasoma vizuri,
Kamaa eneeta enkerai ino enkarriyiano nabaikita, mee emayiani ina?
si ni baraka? Muulize jirani yako, kama watoto wako akili zao ziko vizuri, si ni baraka?
Teneeta enkerai ino enkarriyiano nabaikita, mee emayiani ina?
Bwana asifiwe.
Meisi Olaitoriani.
Mwambie basi, kama watoto wako wako vizuri, si baraka?
Tenetii enkerai ino esidai, mee emayiani ina?
Bwana asifiwe.
Meisi Olaitoriani.
Lakini pia anasema na mjini,
Nejo sii baiki te mji, nejo baiki toonkurma.
anasema pia na mashambani. Sasa kuna hatua kama nne nataka nizungumzie sababu zinazosababisha watoto wengi wa Mungu wasikutane na baraka za Mungu au baraka zao.
Kiata iroruat ong'uan naa kayieu pairoroki. Entoki nagira aisababisha inkera kumok Enkai pemetumore emayiani Enkai au emayiani enche.
Sababu ya kwanza, kupuuza neno la Mungu.
Ore enedukuya, piipuusiari ororei lenkai.
Hiyo ndio sababu ya kwanza.
Ore ina naa enedukuya.
Sababu ya kwanza inayokusababisha usiingie kwenye miliki zako au baraka
Ore enedukuya naisababishita pemitum emayian ino, aigira aipuusia ororei lenkai.
ni kupuuza neno la Mungu. Ukisoma kwenye Yohana 15 mstari ule wa 7,
Teniking'uraa Yohana 15 mstari wa 17,
tunaona kitu neno la Mungu linapozungumza.
nikidol entoki nalimuto ororei ajo nji.
Utanisomea tu hayo maandiko kwenye hizi hatua.
Kiroro somaki kulo tiatua
Kuna kitu nataka tuangalie kwenye hizi hatua nne.
amu etii entoki
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote. Hebu tuseme wote, tuombe lolote. Mimi nampenda Mungu maana ametuweka uhuru.
matoomonu pookin. Anyor nanu Enkai amu etadapa yiok.
Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote.
Tenitonini tiatua nanu, neton ororei lai tiatua ntae, teneton ororei lai tiatua ntae, entoomonu entoki pookin niyieu.
Ndio maana wakina Yoshua walikuwa wanasimamisha jua kwa maombi.
Naa ore inakata Yoshua nitasheyie enkolong tenkomono.
Wakina Elia walikuwa wanashusha moto.
Ore loo Elia
Wale wajamaa sio walikuwa ni maarufu sana, sio walikuwa ni wanadamu ambao ni tofauti kama sisi.
maarufu inakata. Mee iltung'anak loota eroto.
Wao waliishi katika kuliheshimu neno la Mungu.
Ake etotonitio nianyit ororei.
Ukiliheshimu neno la Mungu ukalishika likakaa ndani yako, maandiko yanasema omba lolote.
Tenianyit ororei lenkai, niibung, neton tiatua iyie. Nejo enkisirak, toomonu entoki pookin niyieu.
Kwa ukilipuuza
Kake tenemianyit ororei, tenipuusie
neno kwenye hii sababu ya kwanza, ndio tunapata watu Wakristo wa kawaida, watu wasioweza kuleta mabadiliko yoyote.
ore tiatua ena enedukuya, nikitum iltung'anak laa Irkristiano le kawaida ake. Iltung'anak lemiidim ayau ewalata oo nabo.
Kwa sababu ili ulete mabadiliko lazima kuwe kuna kitu kinachochea ndani yako.
Ore naa piyau ewalata, etii entoki nagira aipupu tiatua iyie.
Kikishaanza kuchochea, lazima utaanza kuona mabadiliko.
Ore ake piidip aipupu, ninter ayau ewalata.
Sasa kichocheo Unaruhusiwa kuomba lolote.
Keyieuni niomon entoki pookin.
Sasa watu wengi wamelipuuza neno la Mungu.
Ore iltung'anak kumok egira aipuusia ororei.
Wanaweza wakafundishwa neno la Mungu wakapokea kwa masikio ya kawaida, wakasikiliza kwa masikio ya kawaida, wakalipokea kawaida, wakaomba kawaida, wakakaa kawaida, na maisha nao yanakuwa kawaida.
Iteng'eni ororei neng'amu ake tookuna kiyiaa. Nening ake tookuna kiyiaa. Neng'amu ake kanaake. Neseh ake kanaake. Netoni ake kanaake. Netiu ake maisha enye nejia.
Sema nakataa kuwa kawaida.
Nakataa kuwa kawaida.
Mwambie jirani yako nakataa kuwa kawaida.
Kataa kuwa kawaida.
Mwambie nataka nifanye mambo makubwa.
Mayieu paas imbaa sapukin.
Sema tena nataka nifanye mambo makubwa.
Mayieu paas imbaa sapukin.
Unapoliweka neno lako ndani yako, neno la Mungu likikaa ndani yako, kuna vitu vitaruhusiwa, kuna baraka za Mungu zitaruhusiwa ndani ya watoto wako, ndani ya mashamba yako, ndani ya maongeo yako, ndani ya maeneo unayoishi, kutakuwa kuna utofauti.
Teneeku itipika ororei atua, teneton ororei lenkai tiatua iyie, etii ntokitin naa kiruhusu. Emayian Enkai tiatua nkera inonok, tiatua nkumot inonok, tiatua masaa inonok, tiatua wuejitin nigira amanyaa. Neeku etii ooro naleng.
Sema tena kutakuwa na utofauti.
Neeku etii ooro naleng.
Sema tena kutakuwa na utofauti.
Neeku etii ooro.
Kwa sababu ya kwanza inayozuia ni hiyo kupuuza neno la Mungu.
Ore enedukuya naibooyo, iyie nagira aipuusia ororei.
Sababu ya pili, kutokuwa mtii wa neno la Mungu.
Ore eniare, teneeku migira aitii ororei, migira aitii ororei lenkai, teneeku migira aitii ororei lenkai, metii entoki torrono
Kutokuwa mtii wa neno la Mungu. Hakuna kitu kibaya kama ukafundishwa neno la Mungu lakini hauna utii ndani ya hilo neno la Mungu.
nikinteng'eni ororei, kake migira aitii ilo rorei likijokitoi.
Unajua ninaposema utii au kuwa mtii kupitia neno au neno, yaani manake ni mtu aliyekubali kuongozwa katika neno la Mungu, mtu ambaye anakontroliwa na neno, yaani unaishi kwa mujibu wa neno.
Ore egira ajo pitii au pisuj ororei, oltung'ani laa oltung'ani loiruko peerukoo ororei lenkai, oltung'ani laa kegira arikoo ororei, aitonita ake enaa eyieuta ororei.
Na ndio maana ukisoma kwenye vitabu vingine kwa Agano la Kale, kwenye kitabu cha Samuel,
Naa ninye tenisoma Agano la Kale,
wakati Sauli anakorofishana na Mungu kwa sababu ya kutotii, Samuel alimwambia, je, kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu?
ore egira Sauli arare tenkaraki negira aitii ororei, nejoki Samuel, kenikaa enintia kenya enkoro eimu eng'oki anaa kibelibelekeny
Kwa sababu yeye alifikiri Mungu alipomwambia afanye vile kumuua Agagi na wale watu wake
kanaa ejokito inakata taasa kanaa kulo tung'anak okulo Amaleki torrok,
na wale Waamaleki wabaya, alifikiri akitoa vitu vizuri vizuri akimpa Mungu, Mungu atamlizia sawa sawa na kutokutii kwake.
etejo ntokitin sidan sidain Enkai, niiruk Enkai kanaa etaanya eas kanaa etiaka.
Bwana tusaidie.
Nteretoki yiok Enkai.
Maana utii ninaozungumza ni utii unayetokana na neno la Mungu.
Ore utii nagira alimu naa utii napuku tenkaraki ororei lenkai.
Kile unachosikia ndani yako ufanye na ufanye.
Ina nigira aning tiatua taasa, nikijokini taasa kake
Kuyafanya maagizo yote ya neno.
pias entoki pookin najoito ororei.
Neno linataka ukaaje uishije, linataka utembeaje.
Kekeyieu ororei kayieu pintoka naaja.
Hiyo ndio utii ninaizungumza.
Ina utii agira alimu.
Sasa unakwenda kinyume na kutokutii, hapo ndipo tunapowapata watu ambao wanatembea kwa akili zao wenyewe.
Ore egira alo kinyume ororei, naa tine kigira atum iltung'anak laake egira aruo kake teng'eno enche makeon.
Unafanya kwa akili yako mwenyewe.
Iasita teng'eno ino makeon, kake teneeku intii,
Lakini unapotii, unapofanya sawasawa na neno la Mungu, kuna vitu vinaachiliwa ndani yako, si vitu vya kawaida.
niasita enaa ororei lenkai, etii ntokitin naang'ukini tiatua iyie. Mee ntokitin e kawaida.
Hii kwenye kutii imebeba mambo mengi.
Ore tiatua kutii, enapita mbaa sapukin.
Hebu tusome Warumi 5 mstari ule wa 19.
Maing'uraitie Warumi 5:19.
Alafu nasoma 13 mstari ule wa 5 Warumi, Waebrania 5 mstari ule wa 8 na Petro wa kwanza 1:14. Anza na hiyo Warumi 5 mstari ule wa 19. Kuna kitu nataka tuangalie pale. Haha. Kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Watu wengi waliingizwa.
Etijing'aki iltung'anak kumok.
Kumbe shida leo inayokula ulimwengu, kumbe ni mtu huyu, ni mtu mmoja ndiye alileta hiyo shida.
Ore enyamali taata nanyaita enkop, oltung'ani obo. Oltung'ani obo nakata loyawua ina nyamali.
Sasa anasema ikiwa dhambi imeingia
Teneeku etijing'a eng'oki,
kwa kupitia mtu mmoja,
iimu oltung'ani obo,
kadhalika kwa kutii kwake mmoja,
kake tenetii obo loitii,
watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye nini?
letipikaki kumok.
Kumbe dhambi imeingizwa kwa mtu mmoja ambaye alikuwa hajatii.
Eewuo eng'oki tenkaraki oltung'ani obo litii inakata.
Unajua alipopewa zile sheria, alipovunja zile sheria kutokutii, ndio hii laana leo inakula wanadamu.
Ore ake peewa nena sheria, ore ake peer nena barakinot, nelotu taata eng'oki nagira anya iltung'anak ootene.
Hebu mwambie jirani yako, shida walionayo wanadamu
Ore enyamali naata
Alikosa kutii.
Oltung'ani obo ake nakata lotu aitii.
Sio watu wawili, ni mtu mmoja.
Mee iltung'anak aare, oltung'ani obo.
Unapokataa kulitii neno la Mungu, unaweza ukaletea familia yako shida, unaweza ukaletea nchi yako shida, lakini unapolitii neno la Mungu kuna baraka zinaingia kwenye huo mji huo tu unaishi, kuna neema ya Mungu itaingia.
Teneeku igira aany ororei lenkai, indim ayaki familia enyamali, indim ayaki enkop nitii enyamali, kake tenintii ororei lenkai, netii emayiani najing'aa tina kop. Iyie ake nagira etii empuris Enkai najing.
Anatuonesha jinsi laana ilivyoingia aliyetii.
Loiruko ninye pesuj esipata.
Bwana tusaidie.
Teretoki yiok
Mwambie jirani yako, baraka zilizoingia kwa mwanadamu mmoja aliyetii.
emayiani natijing'a tenkaraki oltung'ani obo loitii.
Sema amina kwa jina la Yesu. Kumbe mwanadamu mmoja akitii anakuwa sababu la wokovu.
Kumbe teniruko oltung'ani obo aitii, neeku enjeunoto
Unaweza ukawa sababu ya wokovu kwenye mji wenu, hata kama mji wenu kuna watu wakatili, hata kama mji wenu kuna watu wasiofaa, hata kama kwenye mji wenu kuna laana inatafuna, unaweza ukawa sababu ya kuingiza baraka za Mungu kwenye huo mji wenu.
indim ataa esababisho tenetii enkanasa tenetii enkanasa tenetii enkanasa indim ataa nitijing atua emayian ina nitii.
Sema amina kwa jina la Yesu. Sema ninaweza nikawa sababu.
Aidim ataa elang'ani,
Sema ninaweza nikawa sababu.
aidim ataa elang'ani.
Wangapi wanataka kuwa sababu ya baraka katika mji wanaishi? Na Mungu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu. Kwa mwanadamu mmoja laana inaingia, na kwa mwanadamu mmoja baraka zimeingia.
Ore toltung'ani obo nejing'u ore toltung'ani obo nejing'u sii emayian.
Huyu mwanadamu aliyoingiza laana alikuwa ni mwanadamu wa aina gani?
Ore ele tung'ani otijing'ua keekeyia inakata ele tung'ani,
Ni mwanadamu ambaye alikuwa na utii, mwanadamu ambaye alikuwa hajali.
oltung'ani nakata ele lemegira oltung'ani lemegira aing'urisho.
Huyu mwanadamu aliyeingiza baraka ni mwanadamu wa namna gani?
Ore ele tung'ani otijing'ua emayian naa oltung'ani loyiaya, oltung'ani laa ore egira aimaa enyamali negira ake aitadou kewon, negira ake aitadou kewon.
Ni mtu ambaye hata katika mateso alikuwa ananyenyekea, alikuwa ananyenyekea. Hebu soma Waebrania hiyo 5 mstari wa 8 nikuoneshe. Waebrania 5 mstari ule wa 8. Sio wokovu tu kwa kila mtu, sababu ya wokovu kwa wale wanayefanyaje?
Naa enjeunoto ore sababu enjeunoto too lelo pookin loogira
Mwambie jirani yako, kumbe ukimtii Mungu unakuwa sababu ya wokovu.
teneeku igira aitii neeku sababu enjeunoto.
Sema tena, nikimtii Mungu ninakuwa sababu ya wokovu.
Tenaitii Enkai neeku sababu enjeunoto.
Wacha kuangalia mateso unayopitia, wacha kuangalia watu wanayekushambulia, wacha kuangalia watu wanayekupinga, wacha kumtii Mungu.
Mintoki aing'uraa enyamali mintoki aing'uraa iltung'anak likiarita, mintoki aing'uraa iltung'anak ore igira aitii Enkai
Mungu atalazimisha mabadiliko kwa nguvu.
neyau Enkai
Mungu atalazimisha mabadiliko kwa nguvu.
neyau Enkai
Kuna maeneo ni kama magumu kwenye maisha yako, wacha kuangalia hayo maeneo.
ekejo kegol tiatua maisha. Mintoki aing'uraa nena.
Ndio Yesu alikuwa mtii hata wakati anapita kwenye mauti, hata wakati anapita kwenye mateso, alijifunza kutii.
Ore Yesu Kristo egira inakata, ore egira aimaa atua keeya, ore egira aimaa atua enyamali iltung'anak.
Tena haina sababu.
Sema ndio sababu.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe endelea kumtii Mungu.
Endelea iyie pitii Enkai.
Kwa kadiri unapoendelea mbele, kuna neema ya Mungu itaonekana.
Ore igira aendelea alo dukuya, etii empuris Enkai
Hata wakifunika usiogope, hata wakikufunika usiogope, hata wakikuzuia usionekane usiogope. Mwambie jirani yako, Mungu atanitambulisha. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hatua ya pili ya kutokutii inawasababisha watu wengi kutokuingia kwenye baraka za Mungu.
Ore nena are naa amu mitii oltung'ani Enkai, isababishita iltung'anak kumok nemejing atua emayian Enkai.
Soma hiyo Warumi 13 mstari wa 5. Alafu hiyo Petro wa kwanza 1 mstari wa 14. Ili nitoke kwenye hiyo hatua ya pili, hatua ya tatu. Niingie kwenye hatua ya ngapi? Ya 4. Niingie kwenye hatua ya tatu, niko kwenye hatua ya pili. Aha. Warumi 13 mstari ule wa 5. Aha. Aha. Kwa hiyo ni lazima kutii. Mwambie jirani yako, kwa hiyo ni lazima kutii.
Esipa lazima mintii.
Mwambie basi, kumbe sio ombi, mwambie kumbe ni lazima wewe kutii.
Maikiomonutoi.
Bwana asifiwe.
Meisi Olaitoriani.
Mwambie basi, kumbe wewe ni lazima kutii.
Esipa lazima mintii.
Aha. Si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, pia kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu usipotii unaiunguza dhamiri.
Teneeku mintii, nigira
Dhamiri.
apej enkishui ino.
Yaani usipotii unaiunguza dhamiri.
Teneeku migira aitii nigira aiungusa enkishui ino.
Si unajua dhamiri eh?
Miyiolo enkishui ino,
Dhamiri inaweza kumsababisha mtu kukosa amani,
indim enikintala eseriani,
inaweza kumsababisha mtu kupata nini? Amani.
niidim sii nitum eseriani.
Umeelewa vizuri?
Igira arikuno sidai.
Hebu rudia waelewe tena. Aha. Si kwa sababu ya ile ghadhabu tu.
Kitorie.
Aha. Aha.
Sababu ya ile ghadhabu tu, ila pia ni kwa sababu ya dhamiri. Ngoja nikwambie, hivi leo ukikuta mtu mhalifu,
Nchoo paajoki ena. Amaa eninepu oltung'ani torrono,
dhamiri yake inamruhusu kupita kila mahali?
kiruhusu tau lenye piimie ewueji pookin.
Eh? Tuseme mtu mwizi alafu akapita kwenye kituo chochote cha polisi,
Oltung'ani lopurroo kitii ewueji miimaa enkituo e polisi.
anaweza kupita kwenye kituo ya polisi, akiona kituo ile pale
Kitii ewueji miimaa enkituo e polisi. Nchoo ake pedol enkituo neshuko
anarudi nyuma, anasema nitakamatwa,
neshuko siadi. Nejo nji, enaibung'i tene.
kwa sababu dhamiri yake haimruhusu kupita kwenye kituo cha nini, maana kuna makosa alionayo.
Amu ore oltau lenye miruhusu piimaa enkituo e polisi. Amu meeta entorroni nagira anang'.
Umeelewa vizuri?
Igira anining'o esidai?
Dhamiri
Ore enkishui, ore ake pintii, ore ake pintii, neeku eeta eseriani tiatua.
unapotii inakuwa na uhuru ndani yako. Unaweza kukutana na mtu yoyote.
Indim atumo oltung'ani.
Wewe unaweza ukamkuta polisi ukamsalimia, mkanywa chai pamoja, mkazungumza, kwa sababu hauna uhalifu.
Indim ainoto niokioko shai tenebo, nigirara airo. Amu metii entorroni natii atua oltau.
Hata ukiambiwa unaye, dhamiri yako haikubaliani na yule anayekuambia unaye.
Tenikijokini miata, kake ore enkishui ino mishuhudiakita ake enaa kijokitoi itiu.
Umelielewa hilo neno vizuri?
Igira aning' esidai?
Kwa sio kwa ajili tu ya ile ghadhabu inayokuja.
Mee tenkaraki ina torroni nalotu.
Utii inasababisha kuachilia ulinzi kwenye dhamiri yako.
Ore utii, sababisha peng'uiki erripoto tiatua enkishui ino.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tenkarna e Yesu.
Kwa mtu mkamilifu mwenye ujasiri, dhamiri yake iko vizuri.
Ore oltung'ani lotabayie netii enkishui enye etii esidai.
Sema basi iko vizuri. Sema amina kwa jina la Yesu.
Nejo amen tenkarna e Yesu.
Kwa unaweza ukakutana na mchawi, unaweza ukakutana na mganga, ukamwambia wewe mchawi, wewe ni mwongo kabisa, unadanganya.
Indim nitum nitumore olapurroni. Ore iyie ilejisho tukul. Igira alejisho.
Na hata kama akiinuka akifanya chochote, unakuwa na ujasiri wa kuzungumza naye kwa sababu dhamiri yako ina nguvu ya kushindana na yule mtu, kwa sababu dhamiri yako imekupa haki.
Ebaiki ninye nenetum ninye Iyata ujasiri liliki amu ore dhamira ino neeta engolon. Pishindanare ilo tung'ani amu kinchoo enkishui ino esiparoto.
Sema basi imenipa haki. Sema amina kwa jina la Yesu.
Nejo amen tenkarna e Yesu.
Aha. Aha. Kwa kuwa waonao ni wahudumu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Aha. Aha. Wapeni watu wote haki zao. Mwambie jirani yako, wape watu wote haki zao.
Nchoo iltung'anak pookin esiparata enye.
Aha. Mtu wa kodi mpe kodi yake. Mtu mwambie basi, mtu wa kodi mpe kodi yake.
Ore ole kodi nchoo kodi enye.
Si unamwambia shindwa, mtu wa kodi mpe nini?
Ore ole kodi nchoo kodi.
Kwa sababu unapoingia kwenye baraka za Mungu,
Amu teneeku igira ajing' atua emayian Olaitoriani, ore ake piilak kodi, naa igira aepuka enyamali.
unapolipa kodi, unaepuka usumbufu. Na nielewa kitu ninachozungumza.
Igira aning'u esidai?
Unaepuka nini?
Igira aepuka enyamali.
Usumbufu. Anasema mtu wa kodi mpe nini?
Ore ole kodi nchoo kodi.
Mtu wa ushuru mpe nini?
Ore ole uhuru nchoo uhuru.
Sema basi amina kwa jina la Yesu.
Nejo amen tenkarna e Yesu.
Hehe. Astahilie hofu mpe hofu,
Ore olaifaa peureni tuureyia.
hastahilie heshima mpe heshima.
Ore olaifaa pihori enkanyit nchoo.
Msiwiwe na mtu chochote
Nchoo kibooyo ntae onyoo.
isipokuwa kufanyaje? Isipokuwa kufanyaje jamani?
Entonyorrata.
Mwambie hii hatua ya pili ya utii.
Ore ena
Mwambie inasababisha watu wengi, mwambie kutokuwa na baraka za Mungu.
isababishita iltung'anak kumok lemetum emayiani Enkai.
Sema basi baraka za Mungu.
Emayiani Enkai.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Nejo amen tenkarna.
Ndio maana unapofanya kazi zako, unapokuwa unaenda huku na kule, fanya kazi zako, usifanye gizani.
Ore igira aas esiai lino, iloito enaalo wenaalo, taasa imbaa inonok, mintoki aas enaimin.
Mwambie basi usifanye gizani.
Mintoki aas enaimin.
Fanya hivi kama tuko pamoja kwa jina la Yesu.
Kitii tenebo tenkarna e Yesu.
Si unasikia eh? Kwa mtu wa ushuru akija usimwambie shindwa kwa jina la Yesu.
Mijoki oltung'ani le uhuru turua tenkarna e Yesu.
Mwambie basi, usimwambie shindwa kwa jina la Yesu.
Mijoki turua tenkarna e Yesu.
Si umesikia neno la Mungu limeweka wazi eh?
Itoning'o ororei le Nkai ajo etagolo.
Mtu wa kodi akija usimwambiaje?
Naa tenelo sii ole kodi, nijoki turua.
Tubu, shindwa kwa jina la Yesu, toka pepo.
Nijoki turua.
Ah ah. Toa ushuru, ushuru.
Nchoo ushuru iki.
Toa kodi, kodi.
Nchoo
Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri?
Kitoning'ote esidai?
Hapo ndipo utaanza kuingia kwenye baraka za Mungu.
Naa inakata inter ajing' atua emayian ino.
Ukifanya hivyo utaanza kumuona Mungu.
Tenias nejia, ninter adol Enkai.
Mwambie basi nitaanza kumuona Mungu.
Naiter adol Enkai.
Bwana tusaidie.
Teretoki yiok Enkai.
Hebu soma hiyo Petro tuangalie ili nisogee kwenye hili eneo la pili. Ehe. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu.
Wenu kama yeye alivyowaita alivyokuwa mtakatifu, bali nanyi iweni watakatifu kabisa katika mwenendo wenu wote. Aha. Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni nani jamani?
Mtakatifu.
Ni mtakatifu. Hatua ya tatu, baraka zetu ni za kweli.
Ore eneuni, ore mayiani ang' naa enesiparoto.
Imepasa kufanya kazi kwa kujituma.
Eyieu nipik esiai maate.
Baraka zetu sisi watu tuliookoka
Ore mayiani ang' yiok iltung'anak lotajeutua naa enesiparoto.
ni za kweli, hazina tena uongo.
Mekure eeta emongoi.
Na ndio maana watu wengi wanakataa kumwamini Kristo, kwa sababu wengi wanafikiri wakimwamini Kristo wanapoacha zile njia za panya, sema njia za panya, wanafikiri wanakosa baraka.
Naa ninye peeny iltung'anak kumok iamini Kristo. Amu kejo irkumok teniruk Enkai, ore ake peimi nena oitoi nedol ajo ekelau emayiani.
Sasa kwa sababu baraka zetu ni za
Ore naa amu ore mayiani ang'